Wale watoto ni watu fulani hivi matozi. Alafu sasa kwenye utozi wao wanapendaga vitu vya gharama, ndio maana inakuwa inawakosi. Yaani unajua yule jamaa usikute kweli anajishughulisha na kazi zake, ila wana wanavyomuhisi atakuwa mtu anatoa chochote kitu. Yaani unajua mafanikio yake yamekuja ghafla.
Alafu saizi matozi wengi wampoteza utu, yani kwa sababu wanapenda kuvaa, wanapenda kupendeza, alafu michongo ndo hamna hamna. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajikuta wanajilesi, wanafanya maamuzi magumu.
Yaani unajua ilivyo mtaani. Kijana, umeona kwa mfano kama mimi. Ghafla tu nikapiga mishe yangu pa nikabutuka. Watu lazima aanze kunihisi mimi mtu wa ajabu. Si unajua tena ukishaanza kupendeza tena, ukishaanza kung'aa nini nini nini, watu wanaona bwana WAKUSMARTA huyo.
Sure. Au kama sio mchawi, kama hajaua mtu, kwanza anaangalia kwa familia hajafa mtu hajafa. Wewe mwenyewe una mtoto aliyekufa, haja hamna. Wanaanza kukuchunguza marafiki zako, wanasema huyu.
Afu eti kumbe siri ya mafanikio ni demu. Yaani demu anampa mchizi
Riziki. Alo, afu ila sema hiyo nayo muda mwingine bahati, ila muda mwingine ukivaba unapata demu wa ajabu, wewe utalia. Si yani wanawake unaweza kupata mwanamke ukawa sana na maisha. Lakini unaweza kupata mwanamke ukapoteza kabisa maisha. Kwa sababu mwanamke anaweza kufanya chochote.
Sasa
Yaani mwanamke anaweza kufanya wewe ukawa vizuri, anaweza kufanya wewe ukaenda lesi mpaka ukawa hata mwizi.
Sasa mimi
Ndugu yangu naye kifua chako mimi nakishangaa hiki.
Yaani sikia.
Usha kucheki damu kubwa.
Damu kubwa nicheki. Yaani sio kila ugonjwa uende ukapime, vitu vingine unavumilia tu.
Unakohoa sana. Kwa sababu wewe una kifua kimekaa muda mrefu.
Mi kitu kilicho achana na ugonjwa wangu. Achana na ugonjwa wangu. Ni wa kwangu mimi, namalizana nao mimi. Ujue wewe unajua mimi naumwa na wiki ngapi? Alafu sijatumia dawa.
Sasa mimi ndo maana
Na ninapona. Sasa hivi unavyoniona mimi napona. Mimi nilikuwa nakwambiaje ule mchizi birthday yake eti kaletewa simu. Macho haya matatu na ule demu.
Matatu.
Umenielewa? Umeona watu walivyokuwa na bahati?
Watu wana bahati.
Yaani demu mwanangu kamletea zawadi pa! Kampiga nao mchizi kwenye boksi. Boksi kabisa hivi na mimi nilikuwepo pale. Alafu mimi si ndo kama mwana.
Afu wewe kama birthday yako ni mwezi ule. Ulisemaga birthday yako si mwezi ule?
Da kweli mwanangu wangu. Mimi birthday yangu mwezi huu.
Ndio, ulisema.
Tarehe 28 hapo mimi ndo nazaliwa mwanangu.
Sema sasa umesikia? Yaani katika vitu unatakiwa uwe makini na shughuli yako. Kwa sababu unajua wewe hapa mtaani una jina.
Jina lipo hapo.
Watu wanaisikilizia sana birthday yako. Sio wamekaa kimya. Watu wanakuchola hapa. Ukifanya tu birthday yako kwenye vibanda banda vya ajabu ajabu, wanakutangaza.
Kwa hiyo kumbe naweza nikapata wadau nikiwaambia bwana nafanya party, naweza zikatokea raia kibao. Oh.
Yaani hiko ndo kitu cha msingi kwa sababu huyo aliopewa zawadi ya macho matatu, au sio? Yaani huyo ikitokea wewe hujafanya kama hivi au hujafanya birthday yako kwa ukubwa, afu yeye mtoto mdogo tu kwako, lazima watu watakushusha wewe, watamuona yule ndo kontaa. Wakati wewe ndo kontaa, wale watoto wameanza kufanya birthday juzi tu.
Basi mimi itabidi nifanye tu.
Kwa hiyo wewe birthday yako lazima upambanie kweli kweli, kwa sababu unatakiwa upate sehemu ambayo imekaa vizuri, hata apartment. Yaani kwamba watu waondoke nyumbani. Keki inaenda kukatwa mbali. Keki inakatwa hapa, keki inaenda kukatwa mbali, apartment posta kule. Watu wanakata keki bahari ile pale.
Kweli. Kweli, yani ulivyoongea hivyo umenikumbusha kitu. Na mwanangu mmoja wa kuitwa Jimmy. Huyu anaitwa Jimmy Masuti. Sasa yule pale yule waga anamiliki na mijengo hizi unazoita apartment. Tunakodisha moja.
Umeona? Kumbe
Ukishakodisha apartment moja tunamwambia kabisa, hivi kwenye birthday ukivaa suti unakuwa kama mshamba.
hamna wewe. Kuna wewe unachezea suti. Suti haijawahi kumwangusha mtu popote.
Eti basi Jimmy tunamwambia ashone na suti moja classic ya pinki.
Wewe suti mchezo.
Kudadeki au hiyo nyeusi.
Suti ya pink. Suti ya pinki. Suti ya pinki unyama, lakini sema kwa sasa hivi bwana suti ya pinki naye imekaa nani. Unajua suti ya rangi hii imetengwa kidogo kwa wanaume, unajua? Tunavaa lakini sio kwamba eti pinki full yani hivi ya. Yaani at least hata yani virangi fulani hivi mchanganyiko changanyiko vikae sehemu, lakini
Basi sawa, tunapata suti. Tunapata na apartment. Afu lazima kuwe na ndafu. Ujue kabla ya keki lazima tuweke ndafu. Ndafu ndani mu.
Watu wanaanza kulewa kabla ya kitu chochote hakijaanza. Watu wanakunywa supu, wanalewa.
Yeah.
Jiko linaunguza nyama pale vizuri.
Sawa?
Sasa
Alafu unajua tunamchukua bro fulani hivi Pongwa yule mtaalamu sana kuchoma nyama. Pongwa kuna yule nani yule nani yule.
Wewe huyo Pongwa si unafahamiana naye?
Pongwa anafahamiana naye, kuna mmoja jamaa mmoja anaitwa Zinja.
Kwa hiyo kwenye malipo asumbui.
Wale familia mimi najua anamalizana nao vipi.
Ah, familia.
Wale mimi najua anamalizana nao vipi.
Kama familia sawa. Kwa sababu hata yule Jimmy yule apartment unafikiri bei kubwa ni kuanzia 250,000.
Umeona, kwa hiyo
Ukitaka laki kidogo kidogo hivi unapata. Umeona bwana?
Na sisi hatutakiwi kuchukua ndoo kwa sababu gani? Tunatakiwa twende na mademu. Sawa? Watu tulale tuamke asubuhi kwa sababu wewe hatuwezi kulewa, tukala tukashiba afu tukaondoka jioni. Haiwezekani, tunazurura.
Kubwa 400,000. Basi tutachukua ile ya 400,000 tukijumlisha na ile suti hata 200,000 tu hii inatosha.
200,000 unakuta 600,000 pale vinywaji.
600,000 fulani hivi. Vinywaji hivi.
Yaani kama M2 hivi na point, yani maximum M2 hivi.
Na wewe si unaweza kuongea nao hawa watu?
Kwa mfano kama yule jamaa mwenye apartment, wewe ni mwanao, kwisha. Mimi hawa washikaji ambao wachoma nyama wa nini wanangu, limeisha hiyo. Sawa? Madem zangu na wewe unakuja na madem zako, Nanga anakuja madem zake, Kevo anakuja madem zake, Keito anakuja madem zake. Apartment imejaa.
Safi. Safi.
Tunatulia zetu moja, tunakula zetu.
Mitungi tu hapo ni kulewa na kuzagamua.
NS nini nini zisikose kwa sababu yani shughuli yako inaenda kuruka live. Usije ukafanya vitu watu waliopewa iPhone sio wakatupita.
Eti. Ah, kama NS zinakuwepo tu anko. Yaani unafikiri kinywaji chochote unachokiwaza wewe kiwepo.
Sasa hapa hapo kuja kuangalia bajeti zote hapa. Sio chini ya 2,500,000, 2,300,000.
Eti.
Kwa hiyo hapo wewe umejipangaje?
Yaani
Kwenye hiyo issue ya shughuli sasa hapo.
hiyo shughuli. Sasa mimi si ndo nakusikiliza wewe. Kwa sababu wewe si umesema Pongwa yule mtaalamu wa kuchoma nyama wewe si mwanao.
Mwanao Pongwa na mwenzie Zinja.
Unajuana naye vizuri. Imeisha masuala ya vinywaji wewe si ndo umesema hadi kuwe na NS sijui nini.
NS Jaga Master lazima ziwepo pale juu.
Imeisha. Umeona bwana Jimmy Masuti sio kama eti mtu ambaye atanitoza mimi hela kubwa. Hapana, tukiwaambia tu apartment pamoja na suti na nini atufanyia hata 400,000. Umeona yani afanye ile kiurafiki. Umeona bwana, na wewe ukisema uongee naye nimeisha. Umeona hapo?
Wewe.
Jambo linakuwa linaenda.
Sasa ndio maana nilikuwa nataka nijue. Sasa kwa sababu tarehe siku hazigandi. Leo tarehe 10 leo.
10.
Mpaka tarehe 23 ni siku 13, yani kama wiki moja na yani kitabu kama wiki mbili tuseme.
Wiki tu ya kujiandaa andaa fulani hivi.
Siku hazigandi. Wewe una bei gani?
Ah, ndio maana nakwambiaje? Wewe yani unajua wewe ushauri wako wa kusema party ifanyike ni ushauri mzuri. Umeona bwana? Na kwa kuwa wewe unaweza kuafford hivyo vitu imeisha. Yaani kwenye masuala ya pombe, sijui nyama, mademu, sijui nini. Wewe si umesema unajuana nao? Hiyo imeisha anko.
Ngoja nikwambie. Mimi sasa kuna watu najuana nao. Lakini wewe pia lazima uwe na sehemu fulani hivi kwamba wewe umefikia hapa na sisi tumefikia hapa. Kwa sababu haiwezekani mtu akuchangie wewe wakati wewe mwenyewe haujajichangia. Yaani haiwezekani. Hakuna mtu anayefanya kitu kipindi hana kabisa. Wewe unatakiwa uwe na chochote, alafu mwisho wa siku watu watakuongezea.
Basi sasa hapa mimi bwana ukweli sina hata mia. Yaani sina chochote hapa ila kwa kuwa wewe ndugu yangu upo hilo limeisha. Party inafanyika kila kitu. Yaani mimi sina chochote hapa. Ila kwa kuwa wewe mwanangu upo na umesema tufanye kitu, tunafanya.
Mimi nilichonafikia ni kwamba wewe sina niu, mimi wewe sina na kudai ile dusko.
Unadai?
Mimi sina nakudai hiyo.
Ndio.
Sasa ni mimi nilikuwa nafikiria, sawa, mchango wangu mimi. Mimi nilikuwa nafikiria mchango wangu mimi. Utoe, sawa. Kwa hiyo nikajua kwamba ile dusko kama 300,000 nakudai kwamba uiweke huko kwenye masuala ya shughuli, kwa sababu mimi nilikuwa nasema kwamba mwanangu tukio yake kubwa si hela hiyo siitaki tena. Kwa hiyo mchango wangu 300,000 ambayo wewe unayo.
Ile 300,000 niweke kule.
Wewe hiyo 300,000 uweke kwenye nani, ujumlishe na hela yako.
Nijumlishe na hela yangu. Ndio tufanye party. Baada hapo una mchango wote.
Mimi hapa mchango nao, mchango wangu mimi ni kwamba kwanza lazima nihakikishe pale kwenye ulaji wa keki. Sawa? Hakuna mtu anayekula keki bila kuweka hela.
Sasa umesikia hapo?
Yaani keki hailiwi bure kwa sababu pale tutakuja tutachanga pesa.
Nisikilize basi. Ile hii birthday inaenda kufanyika si ya kwangu mimi.
Eh.
Inanihusu mimi.
Eh.
Basi haina shida hiyo. Hayo vitu vingine sio lazima kufanya au sio lazima nini. Utapiga tu picha utaniposti basi.
Sasa hiyo unaua brand.
Hiyo imeisha. Imeisha hiyo.
Umesikia je?
Sina hela yoyote, wewe twende tu mwanangu. Sina hela yoyote. Pati mtu unatoa hela tu milioni hapo. Si hela boda boda.
Hii shughuli ya birthday ni kubwa na itakuwa sehemu nzuri sana.
Yaani picha unaposti.